Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba wameweza kuthibitisha rasmi kwamba wameachana na aliyekuwa kocha wao. Hapa tukienda kumwongelea Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, ambapo taarifa inasema kwamba kocha huyo niye mwenyewe ameomba kuondoka Simba na Simba kwa makubaliano ya pande mbili basi wakaamua kusitisha mkataba wake. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba kocha huyo Fadlu Davids anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Raja Casablanca ya nchini Morocco, na ikumbukwe Raja Casablanca watakwenda kuilipa fidia klabu ya soka ya Simba kwa kuvunja mkataba wake, kwa sababu ikumbukwe bado alikuwa na mkataba na Simba, kwa hiyo watakwenda kuilipa Simba Sports Club, ambapo kupitia taarifa Simba waliotoa siku ya leo inasemaje? Inasema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kuhudumu na timu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Makubaliano hayo ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu kwa uongozi wa klabu. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Fadlu kwa kuiongoza Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC. Uongozi wa klabu ya Simba unamtakia kila laheri na baraka kocha Fadlu katika maisha yake ya soka nje ya Simba Sports Club. Imetolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hiyo ndiyo taarifa ambayo Simba wameweza kuthibitisha rasmi ni kwamba hawatakuwa tena na kocha Fadlu Davids. Kwa sasa mchakato uliopo ni Simba Sports Club kuweza kuchakata na kumtafuta kocha mpya ambaye moja kwa moja atakwenda kuianza safari mpya ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na vile vile kupitia kocha Fadlu naye mwenye pia ameweza kuwashukuru Simba, viongozi, mashabiki, hususan Mohamed Dewji katika chapisho lake ambalo ameweza kulitoa siku ya leo. Fadlu anasemaje? Anasema hivi: ni kwa moyo mzito na iaga Simba Sports Club. Tangu nilipowasili nilihisi shauku ya klabu hii kubwa na upendo wa mashabiki wake wa ajabu. Pamoja tulipigana, tukasherehekea na tukaimarika kupitia kila ushindi na kila changamoto. Shukrani zangu za dhati kwa Rais Mohamed Dewji kwa uongozi wake wa kutia moyo, maono na usaidizi wake wa kudumu. Kwa wachezaji, endeleeni kupigania Simba Sports Club, endeleeni kuamini na endeleeni kuinua beji ya klabu ya soka ya Simba kwa heshima zote. Kwa wafanyakazi na wasimamizi, asanteni kwa uaminifu wenu na kujitolea bila kuchoka nyuma ya pazia. Kwa mashabiki wa Simba Sports Club, nyie ndiyo mapigo ya moyo wa klabu hii. Sauti zako, nyimbo zenu, shauku yako ili isiyoyumba zitasikika katika kumbukumbu yangu. Asanteni sana kwa kuikaribisha familia yangu kama yenu. Simba daima itakuwa sehemu yangu na ninaitakia klabu mafanikio makubwa, mafanikio na uweze kubeba vikombe huko mbeleni. Asanteni sana, forever nguvu moja. Huyo ni Fadlu Davids, na pia akiagana vizuri na klabu ya soka Simba, ambapo naye mwenyewe pia amethibitisha kwamba hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na taarifa zikidai kwamba kocha huyo anakwenda kutambulishwa katika klabu ya soka ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. Sababu ambazo zinadai kwamba kocha huyo ameondoka Simba, kuna kiongozi mmoja wa klabu ya soka Simba ambaye aliweza kumwambia kwamba michezo inayofuatia ya Simba inatakiwa apate ushindi. Kama asipopata ushindi, basi kwa upande mwingine atakwenda kuondoshwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Na huyo kiongozi tena aliweza kuchukizwa na klabu ya soka Simba kuweza kupoteza katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo kutokana na ile project ambayo Simba walikuwa na kocha huyu Fadlu, Fadlu akaona hawezi kukaa sehemu ambayo viongozi wake hawamwamini, licha ya Mohamed Dewji kuweza kumwambia aseme chochote kama mshahara anataka aboreshewe, lakini msimamo wake ulikuwa ni kuondoka Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, Fadlu amedecide ama ameamua kuondoka Simba Sports Club kutokana na kauli ambazo aliweza kupewa na kiongozi huyo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, nini maoni, mtazamo kwa hiki ambacho kimeweza kujiri kwa Fadlu kuondoka? Je, ulikuwa wakati sahihi ama si sahihi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.